Zenu ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya GBTV1, tunaendelea na kujifunza nadharia ya lugha ya alama, na leo tunajifunza changamoto za lugha ya alama pamoja na faida za kujifunza lugha ya alama. Je, kwa uoni wako unadhani lugha ya alama ina changamoto gani au ina faida gani? Leo basi tupo kwa ajili ya kukuelezea faida na changamoto za lugha ya alama. Kwa kuanzia, tunaanza na faida za lugha ya alama. Lugha ya alama ni chanzo cha mawasiliano. Kwa mfano, mtu anapojifunza lugha ya alama au mlemavu wa uziwi anapojifunza lugha ya alama, ni rahisi kuweka mawasiliano na mtu mwingine yoyote. Hivyo lugha ya alama ni chanzo cha mawasiliano. Pia lugha ya alama ni chanzo cha ajira. Unapojifunza lugha ya alama unajitengezea wewe ajira na kuweza kukupatia kipato chako cha kila siku. Kwa mfano, unapotizama TV unaona wakalimani mbalimbali wanakalimani zile taarifa habari, na maana pale wameajiriwa katika vyombo vya habari, ama maskulini kuna wakalimani tofauti tofauti ambao wanawakalimania wanafunzi. Ama pia unaweza kuwa ni mwalimu wa kuifundisha lugha ya alama. Pia lugha ya alama inamsaidia mlemavu wa uziwi kuweza kuelezea hisia zake. Lugha hii humsaidia kuweza kuelezea hisia zake, kitu gani anataka na kitu gani hakitaki. Na lugha ya alama pia huweza kumsaidia mlemavu wa kiziwi kudai haki zake. Kwa mfano, kiziwi anapofanyiwa udhalilishaji pia ni humsaidia lugha ya alama kuweza kudai haki zake. Pia lugha ya alama ni humsaidia mlemavu wa uziwi kujiona yeye ni kama watu wengine yoyote watu kawaida, hatojiona kama yeye kuwa ana ulemavu wowote. Kwa upande wa changamoto za lugha ya alama, lugha ya alama ina changamoto zifuatazo. Kwanza, inatumia gharama katika kujifunza. Unapotaka kujifunza lugha ya alama ni lazima ugharamike ili kuweza kujifunza lugha hiyo. Pia lugha ya alama inachukua muda mwingi katika kujifunza lugha hiyo, na lugha ya alama ni rahisi kuisahau kwa asiyekuwa kiziwi. Na lugha ya alama inahitaji kufanya mazoezi mingi ili kuweza kuiweka vizuri pamoja na kujifunza lugha ya alama vizuri. Na somo letu la pili la nadharia ya lugha ya alama linamalizia hapa. Asanteni na usikose somo letu la tatu.